Wimbo unaenda kwa jina la Nia ya Moyo ukiwa umeimbwa naye Japhet Zabron. Karibu kusikiliza.
Kila mtu huwa na maombi humlilia Mungu aguse haja ya moyo wake, hujishusha, hujinyenyekeza akimuomba Mungu. Sikia, hizi ndo shida zangu. Hutamani kila aombacho Mungu aseme vema, ntatenda na wala usijali. Kuna maombi mazuri mazuri, kesha sema na Mungu. Hupenda kuona akijibu kwenye shida tena kama hizi, humlilia Mungu, huomba kwa upole mwingi na kwa dhati pia moyo wake umkabidhi Mungu. Kwa hamu husubiri majibu, na kama Mungu akijibu tofauti, anakata tamaa kwa Mungu wake. Hujiuliza mambo mengi, hivi kwa nini? Wapi nimekosea? Mbona kanyamaza? Anasahau kuwa Mungu yeye hujibu nia na ombi letu apendavyo. Kujibu ndio au sio ni juu yake, ana sababu zake na bado yeye ni Mungu. Na kama Mungu akijibu tofauti, anakata tamaa kwa Mungu wake. Hujiuliza mambo mengi, hivi kwa nini? Wapi nimekosea? Mbona kanyamaza? Anasahau kuwa Mungu yeye hujibu nia na ombi letu apendavyo. Kujibu ndio au sio ni juu yake, ana sababu zake na bado yeye ni Mungu. Kuna mtu aliyetamani kuwa na mali nyingi, magari, nyumba za kifahari. Aliishi kwa muda mrefu akimuomba Mungu aguse haja ya moyo wake. Hata muda nao ukapita bila kuwa na kitu moyoni, alilaumu sana, akaona Mungu hamjali na wala hasikii, haoni kuwa anahitaji. Kisha muda tena ukapita, akawa navyo vingi, magari, nyumba za kifahari, na gari hizo ikawa sababu kupatwa na ajali, akawa hana miguu tena. Kuna muda mtu huwaza, hivi kwa nini sijaongea hivi na Mungu wangu? Akiona hajajibiwa maombi yake, nia ya moyo wake kama apendavyo. Kumbe majibu yake Mungu huwa ni sawa, ndio au hapana, yote ni sawa. Wokovu wetu wa kuishi naye milele ndio muhimu Vyote ni sawa, eti hapana. Wokovu wetu wa kuishi naye milele, naye milele, ndiyo muhimu kwake, muhimu kwake, na bado yeye ni Mungu.
Amina.